Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa mambo na sisi hatuchoki kuwaletea.
Mambo yazidi kuwa mazito. Kinachoendelea.
Kuna mtu mmoja amesemaje? Together tupumzisheni basi. Hatuwezi kupumzika.
Matukio yanazidi kuwa mapya.
Sio sisi.
Yani manake yani kina baada ya lisali moja inakuja jingine jipya. Mlikuwa pametulia hivi, tulikuwa unajua kwamba hii issue inaenda kuisha. Lakini akaja Harmonize na ujumbe mzito. Sasa Harmonize ameenda, kila mtu anaanza sasa Harmonize umefanya nini? Kuna wengine wanasema Harmonize safi sana. Kuna wengine wanasema Harmonize umefanya nini? Umeona unamchomea mwenzio. Kuna
Harmonize angenyamaza kidogo ilikuwa linaelekea.
ilikuwa ndio inapungua. Sasa kali muda unapozidi kwenda watu wanazidi kuja na matukio mapya mengine kwamba kuna moja mbili tatu imetokea, kuna hiki na hiki imetokea. Sasa mtatuliaje ndugu yangu? Mambo unajua haya yanazidi kuendelea kuongelewa kwa sababu yamegusa sehemu tofauti tofauti, mastaa wengi.
Ndio. Ndio.
Yaani hapo tunamwongelea Rayvanny, tunamwongelea Harmonize, Hamisa Mobetto, Kajala, Paula, ni watu watano kweli wote ipwe tu kirahisi hivi siku moja. Watu watano. Yaani na wote ni mastaa na kila mtu ana account ya Instagram. Hapo ameshaongea Kajala, kashaongea Hamisa, kashaongea na Harmonize. Bado Paula na Rayvanny. Hao ndio wahusika wakuu. Na wenyewe wakiongea kweli unategemea itaisha leo tu.
Unashangaa Rayvanny anakuja na vitu vya hatari.
Kwa sababu hapa
Rayvanny labda naye anamweka mtu mwingine ambaye labda mimi bwana Diamond ABCDE Mbosso kule nikamuingiza mpaka Lavalava. Unashangaa Zuchu ndani ya mjengo. Kesi inazidi kuwa kubwa.
Kwa hiyo inazidi kuwa kubwa. Kwa maana yake akishaingizwa Zuchu naye atabidi aandike makala. Rayvanny kwa ulichonifanyia mimi siwezi. Nipo lazima na sherehe wangu afanye kazi. Tutauza mpaka nywele zote. Unajifunza kubadilisha nywele kichwani kila siku. Sasa nacheza na wewe. Bado Rayvanny naye hajaandika. Unajua yani ni mastaa wengi.
Wengi.
Unajua ni tofauti na issue ya mtu mmoja. Labda angekuwa hata ni Harmonize.
Bado baba mzazi P-Funk hajaandika.
P-Funk Majani, mtu mbaya mbadi, Bongo Records. Bado hajaingia kazini. Sasa watu wengi sasa inaende.
Sasa Sudi Brown amekuja na yeye bwana mzee mnyapia nyapia amekuja na kusema kwamba breaking news, footage za CCTV camera zimepatikana.
Mzee mnyapio nyapio.
Student anaonekana akikokotwa kuelekea chumba kilichofanyika kwichi kwichi kwichi. Mama amwaga machozi, ashindwa kuangalia mpaka mwisho hizo video. Mama apata pressure ya kushuka na kupanda. Segerea inanukia, nikisema nimesema na sifute. Huyo ni nani?
Sudi Brown ne.
Sudi Brown.
Mbea kimataifa.
Akaja akamalisha tena na ujumbe ambao unasema kwamba inasemekana eti vipande vya video kutoka kwenye CCTV camera ya apartment ambako kwichi kwichi ilifanyika imepatikana la haulaha. Anasema kuna mtu au watu Segerea inawaita maskini. Steve Nyerere, ingilia kati kutatua huu mgogoro. Nikisema nimesema na usije ukafuta kweli, mambo yatakapokuwa magumu.
Sifuti. Wewe manake tu na yani hata akifuta.
Hivyo vipande tunavihitaji.
Hata akifuta.
Maana shahidi wa serikali.
Ya una.
Hivyo vipande tunavihitaji.
Kuna watu wasema Sudi Brown umesema kwamba umeona kwenye CCTV camera kwamba kuna vipande mtoto anakokotwa anapelekwa kwenye apartment.
Aliyetoa nani? Sudi Brown.
Sasa tunataka kwa sababu hiyo ndio ameshakataa, wahusika wamekataa, Rayvanny kakana na mtoto kakataa. Sasa wewe kwa sababu ulisema kwamba kuna CCTV na mama akataka kukata moto, pressure ikaanza kushuka.
Umebaka na mama kaona video. Watu wanaingia kwenye hii kesi, watafungwa wengi.
Watu
Watafungwa wengi.
naona Watanzania mastaa wanaanza kupungua kabisa yani.
Watafungwa wengi.
Mastaa wanaanza kupungua kabisa Tanzania.
Kwa nini?
Gerezani wanaenda wote hao. Wengi yani siri zitakuja kamanda mti mkavu tulikuwa naye kipindi na type weka kamanda mkavu ndani. Naye kipindi naandika naye alikuwepo na Mwijaku ndani. Usiwashikaji wa Sudi Brown. Kipindi na type na mimi hapa aliniambia niweke CCTV kwamba hii footage ya CCTV aliniambia hapa alikuwa ni mshikaji wangu Mwijaku. Mwijaku wapi? Atuombe lakini afike huko sisi kiukweli ni utani.
Yeah. Sema taarifa zinazidi kuwa nyingi.
Lakini zinazidi kuwa nyingi. Sasa kama hii
Sasa Sudi Brown anasema hizo zimenaswa.
zimenaswa sasa manake
Waposti tuzione.
Tuwasogeze sisi together.
Sisi tunataka tu, yani manake hata kama ni ukungu wa hatari, sisi tunajua kwamba huyu ni yeye au sio yeye.
Sisi tunasogeza kila kitu. Tunawapa wanatugeza, mnachambua wenyewe.
Tunaletea na tugeze nyie na nyie mtaangalia kwamba mbona tuna kijivu hicho hicho kijivu, jiongezeni kwamba ni yeye au sio yeye. Kwamba zimepatikana video.
Sisi tunawaletea kila uchafu, chochote kinachoongelewa.
Sasa kama video zimepatikana ndugu yangu, kwa maana yake hapo mama akiamua sasa kuishupalia issue inaweza kafika mbali. Lakini kwenye ujumbe wa nanili wa jana wa Kajala alisema kwamba mimi sina nini ya kuwafanya, sina mamlaka.
Alisema kwamba au kwa vile mimi sina mamlaka ya kuwafanya, yani maana yake kwamba wao si wakubwa.
Mimi ni mnyonge, sina chochote cha kuwafanya.
Mimi ni mnyonge.
Kwa maana yake huenda anaweza akasema inisaidie.
Ila naombeni serikali nisaidie.
Kwa hiyo yeye kama yeye aweza akaenda kufanya maamuzi, kwa sababu anajua kwamba sasa kama nikienda kushtaki wale wakija wanaweza kaja Rayvanny akaweka B mbili pap pale mezani. Yeah, afu na amevaa mkoti mkubwa. Yeah, Viva ni boy, Viva ni boy, mtu mbadi ga 1B. Anaambia futa kesi, Viva ni mnyama, afu anarudi.
Hamna, tunaona Harmonize anasema hamna aliyejua sheria.
Leo juu ya sheria.
Kwa hiyo ni hatari haya mambo.
Maanake mbona mazito sana.
Kwa kumbe tu ukiwa na mahela manake wewe wanakuwa kumbe wanakuogopa eti watu.
Jinsi ya kukushtaki. Yeah, wanasema sasa, lakini wewe hata huyo yuko lazima anunue hata mwanasheria hata Uchina.
Kwa manake sasa mnali kusema hivyo manake ni kwamba Kajala baada ya kusema hivyo kwamba mimi kwa vile mimi sina uwezo wa kuwafanya, manake kuanzia hiyo tarehe 9 sasa. Hiyo tarehe 9 yeye matukio yote alikuwa nayo, lakini alikuwa anashindwa aanzie wapi kwa sababu wale ni watu wakubwa eti.
Yeah. Kwamba sana wewe sasa Rayvanny, mama yuko lazima hata kuleta mwanasheria kutoka hata Kongo, asimamie kesi.
Mahela mengi.
Sasa ukijichanganya tumwache tu tufanyeje mama? Sasa mume wake Sabuni la Harmonize akasema mtoto mdogo sana, hawezi kanisumbua mimi. Nitaisimamia kati na pesa ataweka, mwanasheria ataagiza kutoka Thailand. Kwa hiyo atakuweza kushangaa mwanasheria wa Harmonize ambaye anasimamia hili swala akatoka mbali. Wasikuumbishe unyonge kwamba mnyonge huna la kuwafanya.
Japan.
Ndo hapana mama, hapana mke wangu, hapana mpenzi wangu.
Mimi nataka zile hela zangu zirudi.
Zanzibar tumetumia M kama 8. Dogo lazima alipe. Kwa Rayvanny bana. Sasa kama kweli CCTV kweli zimepatikana,
Jamani, kwa kweli haya mambo bwana. Sisi kazi yetu ni kuwasogezea tu together online.
mazito.
Alafu na nyie mnasema bwana kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Huyu hapa sawa kwamba da, nimeona ile video nimelia sana. Wabongo bwana. Huyu hapa sijui amesingizia eti anasema eti video ameshaiona. Kwa sasa kwamba huyu Tambitambi afungwe tu, ikawe fundisho kwa timu yake nzima.
Jamani.
Huyu hapa anasema kwamba hatutaki mapatano, tunataka sheria ifate mkondo wake. Eti hatutaki mapatano kwa watu
Kuna watu wanaombea wenzao wafungwe ndugu yangu jamani.
yani.
Kitu kibaya.
Unapata mtu unakuta unashangaa wewe ndo unaingia sero.
Na nyinyi mnao comment hivi, mwanasheria wa Rayvanny akiamua kupita kila comment, kila post, anakusanya wote, nyinyi mnajikuta nyinyi ndo mashahidi wa kwanza. Mnaweza kujitetea hapo, mimi hii simu natoka na mdogo wangu, bando silifanyeje? Kwa hiyo ni hatari.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.